Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Okay, sisi hapo. Unaongea na Suleiman kutoka mkoa Kusini Unguja.
Bana, zungumza na Lanso hapa. Mimi sina maneno mengi leo.
Okay, asante sana. Nimefurahi sana.
Una swali lolote? Una swali lolote kwa Lanso? Huyo hapo.
Swali nalo, nimefurahi sana kufanya kipindi na mchezaji kutoka Unguja kwa sababu ilikuwa tuna mazungumzo mengi. Tunajua sisi kwa mashabiki wa Unguja ni wa wengi wapenda soka na wapenda soka tunapenda sana kuangalia soka la nje na ndani ya Tanzania kwa ufupi. Swali langu mimi namuuliza hapo kijana, wanajisikia vipi kwamba Zanzibar kutoshiriki kikamilifu mashindano ya kimataifa hususan timu ya taifa ya Zanzibar na kuona timu ya taifa ya bara wachezaji wanaoitwa mara kwa mara ni wengi, asilimia nyingi wanatoka Tanzania bara kuliko Zanzibar wanaocheza ligi ya Zanzibar, na ambao wachezaji wanaocheza ligi ya Zanzibar ni wale wanaobahatika kupata vilabu katika timu ya Tanzania bara. Wao wanajisikia vipi kama wachezaji? Sisi huku mashabiki tuna mazungumzo yetu, tunakaa tukazungumza kwamba hatuoni wachezaji wetu kupewa nafasi kubwa kucheza mashindano kama hayo, kwa sababu Zanzibar kama ndo hatukupata wanachama kamili katika mashindano kama hayo makubwa, kuona kuna CHAN, kuna AFCON, hatuoni wachezaji wengi kutoka Zanzibar. Kama wao ni wachezaji wanakaa wanajisikia vipi na hili swala hili?
Okay, ndio hilo swali lako bwana.
Swali langu ni hilo, na jengine hapo vipi? Naona Musa Mkwaji yuko kimya kipindi kirefu.
Sawa, asante sana kutoka Unguja.
Okay, asante.
Sawa, bwana, hilo swali ni zito. Hilo swali ni zito.
Ndio la mwisho.
Ah, sio la mwisho.
Mkakati, la kwanza.
Swali la kwanza kaka.
Limekaa kimkakati sana.
Unapozungumza kuhusiana na football, hakuna mchezaji ambaye hatamani kuja kutumikia kikosi cha timu ya taifa.
Timu ya taifa.
Na hususan ushiriki huo wa kikamilifu. Sasa unajua mfano kwa timu ya taifa inachukua wachezaji kutoka bara, inachukua wachezaji pia kutoka visiwani.
Visiwani.
Sasa kundi kubwa kama hilo kupata listi ya wachezaji wa mwisho sio shughuli nyepesi hiyo. Kuna wakati tu mfano visiwani pale kwenye michuano kama ya challenge au huku bara pia michuano ya challenge inatokea, kocha anatakiwa kuunda timu ya taifa. Watu bado wanajiuliza kama kuna majina ya baadhi ya wachezaji yakikosekana kwamba kwa nini huyu hakuwepo, kwa nini huyu hakuwepo?
Yaani mfano mdogo labda una Faisal Salum. Mchezaji wa yani anaweza akawa included kwenye timu ya taifa ya Zanzibar, alafu timu ya taifa ya Tanzania bara nayo pia ina nafasi ya kumuinclude, si ndio?
Yeah. Sawa, Lanso, unaweza ukalijibu hilo? No, ni sawa kabisa. Of course kila mchezaji ana ndoto hiyo. Nadhani hata Lanso pia ndoto yako ni hiyo.
Ila swali la Suleiman kama umelisikia vizuri limekaa katika namna fulani hivi ambayo.
Ndio maana nasema hivi, Lanso kaisemea kwamba yeye mwenyewe alivyoitikia ni ndoto. Ndoto, hakuna mtu ambaye haitaki hiyo ndoto ya kuweza kutumikia.
Ndio. Ndio.
Na hata wachezaji ambao wana hiyo nafasi ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, alafu umekaa benchi tu wenzako wanacheza, unafikiri utajisikiaje? Lazima ujisikie vibaya.
Sema at least uitwe ukiwa kwenye benchi la timu ya taifa at least kuliko kukaa nyumbani.
Historia ya kuitwa kaka bila kutumikia. Sikumbuki vizuri, yuko mchezaji mmoja alishawahi kauli ya namna hiyo.
Kwamba
Nadhani ni Ninja. Haiwezekani wenzenu wanakwenda wanachukua mpaka wanakwenda wanafika finali, unavaa medali ambayo hujaingia kwenye pitch. Kama mchezaji ukiwa umekaa nje inawezekana kuwa ni kawaida, lakini kama mchezaji, mfano Lanso, wewe ulilimwa kadi nyekundu, nakumbuka kwenye mechi ya Mapinduzi haukucheza kwenye mechi ya Namungo.
Ya Namungo.
What do you feel? Ulijisikiaje?
Alijisikia vibaya.
Yeah.
Ila sasa mimi sisi nachotaka nachojaribu kukizungumza.
Ndio mfano huo. Yaani wewe ulikuwa unatakiwa kucheza, hauna injury, hauna nini, ndio?
Yeah. Yes.
Yeah.
Ila kuhusiana na selection na national team watakaoanza 11 pale, wewe ambaye uko kwenye benchi, wewe ni sehemu ya mchezo. Si unanielewa? Kwa hiyo at least upate ile national team call up. Uende ukakae kwenye benchi. Michuano ya AFCON yuko kwenye benchi pale, at least unatengeneza CV kuliko kukaa nyumbani kabisa.
Bwana, karibu sana kwenye Sports Knockout.
Halo?
Yes, unaitwa nani kutoka wapi?
Unaongea na Abdurahimu hapa kutoka Vingunguti, Dar es Salaam.
Okay, sawa. Zungumza Lanso, Lanso unampata kwanza?
Lamson nampata bwana kwa kule na ndege. Huyo jamaa anazima vizuri tu, mimi namkubali.
Una swali kwake?
Maswali yangu bwana, cha kwanza ana Wanakimbilia kwenda katika hizi timu za Tanzania bara, yani Simba na Yanga.
Okay.
Lakini la pili vile vile sio swali la alama, isipokuwa mimi nataka niwaambie hawa, mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini nataka niwaambie ndugu zangu wa Simba wanaopiga piga kelele kwamba usajili wao sio mchezaji akiwa ndani ya pitch. Sasa hivi wanasajili na wenyewe. Kuna na juzi kuna mshabiki mmoja nilimsikia anasema kwamba sasa hivi kwa usajili huu sisi viongozi hatuwadai. Sasa end of the day katika pitch kitachokuja mchezaji atachokuja kudeliver hapo, tusianze kuonana wabaya, kwa sababu mashabiki wa Simba mimi najua haraka sana kukata tamaa.
Okay. Sawa, asante sana bana.
Haya, asante sana.
Lanso, vilabu vya Kariakoo vinakuvutia kuja kucheza?
Vinanivutia.
Simba na Young Africans kama unachagua mojawapo hapo.
Yoyote tu unaweza kufanya nayo kazi.
Hauwezi kuchagua upande kaka.
Yoyote.
Simba, Yanga, Azam.
Yoyote tu.
Watu wanachagua upande. Kwamba mimi pale sichezi, sitaki kwenda, mimi nataka niende pale sehemu fulani.
Yoyote tu. Yoyote naweza kufanya nayo kazi.
Hakuna kuchagua. Lakini mapenzi yako ya dhati kabisa, kuna klabu yoyote huko?
Mimi nakumbuka Rama alishawahi kusema yeye ni shabiki wa Simba. Si ndio? Wewe ulishawahi kusema wewe ni shabiki wa Simba.
Sio kweli.
Basi Hauna timu.
Sina timu.
Kwa nini hauna timu?
Unafanya kazi kaka.
Sasa unafanya kazi lakini kuna ile timu ambayo umechipuka. Rama ametoka huku chini. Ameanza kuwa mdogo, hajaanza kuwa mchezaji, anafuatilia hizi timu Simba, Yanga, Azam. Mapenzi lazima.
Sasa inafika wakati unafanya kazi mpaka unajikuta hakuna tena mapenzi zaidi ya pesa kuwa mezani.
Kwani kuna ubaya? Ila ulishawahi kuwa na timu? Hizi Simba na Yanga ulishawahi kuwa na timu?
Mfano mimi nimetolea hapo, ni mfano mimi nimesema.
Au huyu Yanga. Yanga kuna mtu kanitumia message hapa ananiambia huyu Yanga.
Acha utani.
Mwananchi.
Lakini kwenye kazi mimi nadhani kwenye kazi hakuna upande.
Yani Rama kwa mfano, Rama huyu hapa ni mwananchi, lakini ukiangalia katika mechi ambayo alicheza dhidi ya Yanga, si unaona namna ambavyo alicheza?
Sasa kwani ni mwananchi amekwambia?
Rama wewe si mwananchi. Eti brother si mwananchi.
Unataka kumlazimisha? Kwenye kazi? Kwenye kazi hakuna. Unakumbuka siku moja Abdi Banda alituambia hapa. Simba kwenye kazi hakuna mimi ni timu gani?
Ila yeye ni Simba alisema.
Lakini wapo wengine wamekimbilia kwenye klabu nyingine tofauti.
Ndio. Ndio.
Na wengine wapo wamechukua mpaka kadi.
Ndio.
Lakini na inawezekana pia ukienda huko yakikunogea unahamia mazima.
Ndio.
Bwana, muda mchache uliopita hapa kuna tweet ya Mohamed Dewji. Vipi?
Mimi nikajua hujakutana nayo.
Kaka. Mimi nimetana on kila kitu.
Ndio.
Kuna tweet kutoka kwa mwekezaji wa Wekundu Msimbazi Simba Mohamed Dewji. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, transformation ya Simba bado haijakamilika. Huu ni mwaka wa 6. Karibuni nitakata tamaa.
Ndio.
Hii ni kutoka kwa Mohamed Dewji.
Imepostiwa saa 7 kamili, muda ambao siku zote wao wanatambulisha wachezaji.
Transformation ya Simba bado haijakamilika. Huu ni mwaka wa 6. Karibuni nitakata tamaa. Akikata tamaa maana yake nini kinatokea hapo?
Mchakato mzima wa transformation unakufa.
Maana yake atakwenda kusimama nafasi ipi tena?
Mfumo mzima wa bodi ya wakurugenzi unakuwa haupo tena katika klabu ya Simba.
Yaani mwenyekiti ndo anabaki mwenye nguvu.
Hata mwenyekiti hawezi kuwepo kwa sababu mfumo wa bodi ya wakurugenzi hakuna kabisa.
Mwenyekiti kwa wanachama sasa.
Yes.
Mwenyekiti wa wanachama, exactly.
Sio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Sio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni Salim Try Again.
Inamaanisha mwenyekiti
Kwa hiyo wakina Salim Try Again, wakina Isa Masud wale ambao wanaunda ile bodi ya wakurugenzi wote wanakuwa hawana kazi tena kama akikata tamaa mwekezaji kwa maana ya Mohamed Dewji. Na mimi nadhani ni amezungumza yale ambayo yako moyoni mwake. Miaka 6 haijulikani kitu ambacho kinakwamisha huo mchakato ni nini mpaka sasa hivi. At least angekuwa anapewa brief kwamba bwana unatakiwa ufanye kitu fulani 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 fulani. Asipofanya then huo mchakato labda una seize. Lakini haijulikani kitu gani ambacho kinakwamisha huo mchakato mpaka sasa hivi, na ndio maana pia mwenyewe anasema inawezekana akakata tamaa.
Lakini sisi mimi naona kama kitu kiwa wazi Simba wanapata wanachotaka kupata.
kwamba
Okay.
Sasa kuna shida gani ya si complete transformation yetu tunapata tunachokipata?
Yani transformation lazima ikamilike.
Wewe.
Yani tuishie katikati.
Sasa Ngoso, acha mambo ya nani ya kienyeji.
Yani mfumo bado haujakamilika.
Hapana.
Kuna baadhi ya vitu vina function.
Ukisema hivyo unakosea. Yeah.
Kuna baadhi ya vitu vina function kabla ya mchakato kukamilika.
Yeah.
Ngoso, sikia. Kuna baadhi ya vitu.
Unajua sasa hawajanielewa.
Yani nimeshakuelewa kwamba Simba wanaweza wakaendelea hivi hivi hata kama mchakato haujakamilika.
Hawajanielewa mpaka sasa hivi ninachokiongelea ni nini. Maana yangu ni hivi, sawa. Upande wa Simba walichokuwa wanahitaji kutoka kwa mwekezaji ni nini?
Mpaka kesho anahitaji pesa Mwekezaji si anaweka anaweka mzigo
Ambazo mpaka sasa hivi wanazipata au hawazipati?
Wanazipata.
mwekezaji.
Kwa hiyo Simba wananufaika au hawanufaiki? Simba wananufaika. So yes, kwa hiyo kama Simba wananufaika, wana haja gani ya kuharakisha wakati mpaka sasa bado wananufaika?
Simba Sports Club. Sasa wananufaika, mwekezaji kashasema atakata tamaa tena, akikata tamaa
Sasa
Yes, maana yake ni nini sasa?
unadhani watanufaika tena?
Maana yangu ni nini? Hakuna uwekezaji ambao unaanza kutoa pesa kabla uwekezaji haujatimia. Huo ni ufadhili.
Ndio.
Ndio.
Sio tukubaliane mpaka hapo, sawa?
Yes, najua.
Kwa mantikio, hata sasa hivi tunaposema kwamba Simba ina mwekezaji tunakosea. Lakini mpaka sasa hivi system zinazofanya kazi ni za mwekezaji.
Sawa jamani, tuko na Abdallah Said Ali Lanso hapo kwenye Sports Knockout. Tumeruhusu maswali kupitia WhatsApp, nambari zetu ni 0683925925. Shanasi maoni yako hapo. Kama una swali kwa Abdallah Said Lanso unaweza ukatuandikia. Kuna mwenye kumchagulia timu Lanso pia inawezekana hivyo hivyo.
Ndio.
Ndio.
Kuna mdau hapa anasema Young Africans wasitufunge funge, isije ikawa ile issue ya madai yao na kocha waliomvunjia mkataba bado hawajamlipa pesa zake, pengine wamefungiwa na CAF. Watuweke wazi tu mashabiki wao. Anaitwa Hassan kutoka Magomeni Zanzibar.
Nixon Kibabage si ametambulishwa?
Anatupata. Yeah.
Kama bado hawajamlipa Luke Email, wamewezaje kumsajili Nixon?
Sawa, tuko na Abdallah Lanso. Lanso, kwenye mazungumzo yako hapo umetueleza timu kutoka kaskazini ni wagumu sana. Timu kutoka ukanda wa UNAF.
Kwa hiyo
Kanda yake.
Ni wagumu sana kuliko kucheza na club kama Young Africans na kadhalika. Ni kweli?
Kabisa.
Kwa nini jamani wagumu sana?
Jamaa kwanza hawatulii. Hawatulii wakiwa na mpira au sio na mpira, hawatulii kabisa.
Muda wote wana move.
Muda wote wana move tu.
Okay.
Tumepata shida sana. Kimkalia huyu, huyu akashaenda huyu. Kimkalia huyu, huyu kashaenda.
Kwenye mechi ulicheza na club gani ambayo unakumbuka?
Yaani Pale CS nani sijui.
Sfaxien. Ha? Setif.
Setif.
Okay. Setif.
Setif. Au wale Faxen.
No, Setif.
Setif.
So kuna chochote ambacho ulikipata kutoka kwa wachezaji? Labda kuna mchezaji alikufuata akamwambia yes, unacheza vizuri.
Kuna kocha alimfuata kiongozi wetu akatajia pale wachezaji tu aliwapenda.
Okay. Miongoni na wewe ulikuwepo. Vipi, haikuwa safari hiyo ya kuelekea kucheza kaskazini? Haikuwa safari eh. Sema ukikubalika na wale majamaa, mzigo wake si mchezo bana.
So mchezo.
Hebu turudi kwenye ile mechi dhidi ya kikosi cha Singida Big Stars kwa wakati ule. Kuna mazungumzo ambayo Bruno ni kama alikuwa anazungumza na wewe, lakini kwa sababu ni ukiona picha pamoja na clip za marejeo ni ngumu sana kufahamu kwamba nini alichokuwa anakwambia.
Mimi mwenyewe nilikuwa simuelewi anachoongea, anaongea Kibrazil.
Alikuwa anazungumza Kibrazil.
Kibrazil.
Lakini alikuwa anazungumza kwenye motion gani wakati unamtazama face to face? Ilikuwa ni hasira ama ilikuwa ni friendly tu?
Alikuwa na hasira. Hasira.
Okay.
Aliamaki
Ulifanya nini?
pale? Alinipiga usoni, alisema bado hajanipiga. Kwa hiyo nikaanguka, ile ndo kanuna, refa akatoa faul.
Okay.
Kwa hiyo kuinuka bado alikuwa anatolea maneno. Kwa hiyo bado ni kila nikiendelea kucheza bado ananitolea maneno. Mwisho wa siku nikamwambia mimi sikuelewi.
Sasa hapo ulimwambia Kibrazil na wewe ama ulimwambia
Nimwambia Kiswahili. Sababu yeye anaongelea Kibrazil na mimi nimeongelea Kiswahili. Kwa hiyo hatuelewani.
Hakuna mwingine yoyote wa kukusaidia hapo.